Naam, baadhi ya viongozi wa chama cha UDA eneo la Nyanza sasa wanamtaka kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuacha kulia kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022 uliopita, na badala yake wanamtaka kinara huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na muungano wake wa Azimio na pia chama cha ODM waweze kufanya mazungumzo na Rais William Ruto na aweze kusahau yale ambayo yalipita kitambo. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba viongozi wa chama cha UDA eneo la Nyanza wakiongozwa na Evans Kidero wanamtaka kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kusahau yale yaliyopita na badala yake kuweza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo siku za hivi karibuni ama mwaka jana tuliweza kushuhudia Raila Amolo Odinga aliweza kutoa kamati yake ya watu 10 ambao walifanya mazungumzo na serikali ya Rais William Ruto, lakini mazungumzo hayo yalionekana kwamba hayakuweza kuzaa matunda, ambapo ukweli wa mambo ni kwamba viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza bado wamekosa kuelewana. Lakini sasa viongozi kutoka eneo la Nyanza ambao wako ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, hasa wale ambao ni wanachama wa UDA, wanasema kwamba sasa ni wakati mzuri wa Raila Amolo Odinga kuweza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto na Raila asahau mambo ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, akisema kwamba hayo ni mambo ya zamani na sasa ni wakati wa Raila kuweza kufanya mazungumzo na kufanya kazi na Rais William Ruto. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni wakati mwafaka wa Raila Amolo Odinga kumuunga Rais William Ruto mkono? Ikumbuke kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amekuwa upande wa upinzani kwa miaka mingi na amekuwa akitetea maslahi ya Wakenya, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Raila Amolo Odinga ataweza kumuunga Rais William Ruto, basi huenda Wakenya wakasahaulika. Nipatie hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Raila afanye kazi na Ruto ama endelee kuwa upande wa upinzani?